Nikaendelea na safari yangu. Nimeenda, nimefika pale kambini, nikawa nawaza sasa yule aliyoniandikia X afu na yule nyoka. Baadaye nikasikia yani kama vile moto unawaka huku nje, yani kama vile mtu kachoma tu huku ni majani inawaka. Ikabidi sasa kutoka kuangaza hivi, naona kweli moto unawaka. Lakini ulipochomwa yani ni sehemu moja tu unawakia sehemu moja, unaenda unashuka afu unazima. Sasa nikaanza kujiuliza hizi ni nini? Au ni moto gani huwa? Nikamulika hapo tochi. Kumulika tochi, ile tochi ni shangaa tu ghafla imezima na ikaharibika, afu ilikuwa ni mpya. Ikaharibika. Sasa ule moto ulivyoendelea kuwaka vile, mimi naendelea kufanyaje kupata oga. Ikabidi niondoke baada ya kuona tu ile imekaa hali nzuri sasa nikaondoka niende kwa majirani pale. Nilivyoondoka sikufika kwa majirani, hapa katikati nikaona mdudu ambaye ni ndege aitwaye bundi yuko njiani. Yule bundi nikasema sasa nitafute kama vile nilivyokuwa nafanya kwa yule nyoka sasa. Yaani mazingira ya pishani kidogo tu na pale ilipokuwa nyoka. Sasa nitafute ile kitu nimpige yule bundi. Natafuta ile kitu napiga. Yaani yule bundi aliruka tu kidogo akaenda kwenye limti. Akaanza kulia. Akaanza kulia pale. Nikasema ndio kama yale ya kule nilipokuwa. Nikaanza kukumbuka kule nilikuwa nafanya kazi sasa. Yameanza kunifuata na huku. Nikaendelea na safari mpaka pale nikawaelezea kwenye pale majirani, wakasema sasa takiwa wasubirie wenzako sababu wenzako sio wapo, subiria wenzako. Nikakaa pale saa 6 usiku ndo alirudi. Karudi nikaanza kusikia kelele wamelewa wengine. Kafika pale, mbona uliacha kambi peke yake, ng'ombe peke yake? Nikamwambia jamani, mimi niondoka nienda Mamboja tu, si nimenikuta nimetoka sasa hivi. Sawa. Tukaendelea kukaa pale. Sikuwaambia, yani nilikuwa ni mtu ambaye ni msiri sana mambo ambayo nilikuwa nayaona. Nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuzungumza kumwambia mtu. Yani nilikuwa naona kama vile nikimwambia kitu kinaweza kifanyaje, kikanitokea live, kikanichukua au kikaniua, kwa sababu nilishai kuambiwa ukizidi kuwa unaongea mbele ya watu, kwa hiyo ina maana wewe uhai wako chague mambo mawili, kuishi au kupotea duniani. Sasa nikawa nakumbukia ile ambayo nilikuwa nikibebwa kwenye kitanda na nasikia ile sauti ya kufanya la ila ila la. Sema inaweza kweli ikanitokea. Basi sikujali sana, nikalala siku hiyo. Siku ya pili nikaamka. Nilivyoamka nikaenda kwenye kisima kile kile, kwa nachotea maji pale ya kupikia sasa wale wanaokuja kufanyaje kufanya kazi kule. Nilivyorudi kufika mazingira pale kwenye nyanya, nikaona kuna hawa nyoka wanaitwa ndumila kuwili hawa. Kako njiani pale. Mchana sasa, hiyo ilikuwa saa 2, sio hata mchana, asubuhi ile. Sema, huyu mbona nyoka hapa imekuwa zinatokea? Jana niliona nyoka hapa hapa. Huyu nyoka si mchana huo. Nikachukua nikavuta pale pale huko nakaangalia, nikavuta ile mti. Kupiga, yani kuchukua ile mti nipige. Kaika nyoka, yani nikaona tu kuna kamba tu imetandikwa ya rangi ya nyoka, ile kamba imetandikwa pale. Asubuhi hiyo niko peke yangu. Ile fimbo niishia tu kushika kuinua hivi na kuanza kuangalia ile kamba, na nikaichukua kabisa ile kamba nikaishika. Nikaondoka na ile kamba, nikafika jamani, nikamwambia jamani, mlishagaona pale sasa kambini. Kumbe ninavyowaambia, kumbe ni kitu ambacho kile ambacho kinatokea ni uchawi, yani ile nguvu za giza zile zinanisikia. Nikamwambia jamani, mnakiona hichi kikamba hichi? Nani alishawahi kuona kwamba nyoka anabadilika anakuwa kamba, inakuwa kamba? Sasa ule ubishane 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 pale. Kaambia wewe bwana sio. Kumbe lao siri, kumbe wamenitega tu nikitoka pale. Basi niweze kuona nao sasa true live. Ambao siku hiyo sasa ilikuwa ni mchana sasa. Nikawa nimekaa pale na ile kamba nimeweka mle ndani. Kwambia hii nyoka huyu, wewe watu wanalishika tu. Nyoka usitishie nyoka bwana. Kama uchawi huo unauletea sisi hamna. Sawa. Sasa pale kulikuwa hamna choo nani huwa. Ikabidi nimeenda kujisaidia haja ndogo, kuna kapoli tu sehemu ile. Nikawa nimeingia kule. Kuingia Nikasikia mtu anakata kabisa, anakata mle miti ka. Kasema hapa unaweza kujisaidia, kumbe mtu yupo hapa karibu yako. Nikasema lakini anaweza kuwa huyu si anakata, alikuwa jinsia ya kiume. Hamna shida. Basi nimejisaidia pale. Nishangaa kimekuja, kuna wale ndege wanaitwa mwewe wale. Kubwa limekuja likashuka chini tu hapa mbele yangu. Sasa iliposhuka chini nikawa nimebaki nimeliangalia. Baadaye huku nyuma nikasikia naitwa jina sasa ambao la upande wa kwa mama huku. Nikageuka, hebu niangalie. Kageuka nikaona mtu kasimama wa kike sasa, kavaa nguo nyeupe mzuri sana. Ni mrefu, yani kasimama kwenye mti mmoja unaitwa mgua. Kasimama. Hebu niangalie. Huko nyumbani nina muda mrefu nimeondoka na mwaka sasa. Hebu niangalie. Unajua kwamba huyo mke wako kazaa, huyo mzazi mwenzako kasha, huyo ulimpa mimba kazaa. Nikasema sasa mimi naongea naye kama mtu tu, naambia ehe, kazaa mtoto gani? Wa kiume. Ah, mimi vizuri. We nani sasa? Kaambia mimi. Kaambia mimi kuna jina moja. Akanambia jina moja hivi nimesahau la mtu ambaye nayemfahamu anatoka katika yani kijiji ambacho nilichokuwa kule na kuishi huko huko. Kaambia mimi fulani. Sawa. Nikaa nimemuelewa. Nikamwambia sasa mbona umekuja huku unafanya ndio ulikuwa unakata wewe? Mimi naongea naye najua kama yeye ndio alikuwa anakata. Wewe ndio ulikuwa unakata. Hamna. Hem njoo. Kama yani nikaanza kufungia kama yule ambaye aliniambia njoo na huyu ananiambia njoo. Sasa nikasema hamna. Siwezi kusogea. Nikamwambia wewe ndio usogee. Akaja akasogea. Sasa ile anakuja anaangalia chini ya nyayo ya miguu yake na naangalia usoni. Zile nyusi hizi zikawa zimepakwa kama vile wanavyojipodoa wanawake. Zimepakwa, afu kapaka tu vizuri wanja, afu kavaa nani baibui. Akanambia wewe mbona mwanaume mwana yani kijana mzuri na bado yani bado kabisa, mimi nataka nikuchukue tukaishi mimi na wewe. Wapi? Si kwangu, upaje kwangu? Nikamwambia wewe si uwaga huko kwenu pale. Hamna. Na mimi nisha pale ni kwetu. Yaani wewe utakaa tu bila tatizo. Achana na huyo mwanamke mmezaa naye, achana naye, atakuletea matatizo. Mimi sawa. Nikamwambia sasa na hii kazi hamna, mimi nitakupa yani mali, kama unataka mali hapa utazipata. Nikamwambia sawa. Kaambia nishike mkono. Nikamkamata mkono huu wa kulia huu. Nikamkamata. Kanikamata naye mkono wa kulia. Haya, fumba macho. Nikafumba, angalia linakochoea jua. Afu yeye akanipa mgongo akaangalia linakotokea jua. Kaniambia, haya moja, akahesabu 1 2 3. Nasikia kabisa kwa sauti tatu mchana hiyo. Hivyo hesabu 1 2 3. Nikaja nikajikuta nimelala ndani. Nafumbua macho, ananiambia fumbua macho, nilikuta nimelala ndani kwenye nyumba yao. Umeona? Ambayo ya yule ambaye namjua sasa anaishi mtaa ule. Sasa alivyokuja yeye akanishangaa. Akasema wewe umeingiaje huko? Nikamwambia mimi sijui. Mimi si wewe ndio tumekuja na wewe. Wewe vipi? Ha, naomba utoke. Watu wakaanza kunishangaa. Huyu kapitaje, huyu kapitaje mle ndani, wanishangaa. Toka toka. Nikaanza kupigwa na makofi, ngumi pale, mateke na wale wa pale kwenye ule mji. Kwamba labda mimi mwizi sasa. Nikamwambia jamaa mimi mwenyewe sijielewi. Wakaenda kupeleka taarifa kwa bosi wangu. Bosi wangu akasema nakukata hela kwa sababu ya dhuluma, umeenda kule, umeenda kuiba, ulitaka kuiba. Akasema sawa. Ila kazi kaendelee. Wakawapa hela ya wale walikuwa wametaka hela kabisa. Akawapa hela, wakawa wamechukua hela na akaambia wengine nitawalipa bado sijapata. Ila wakaandikishana kwamba siku fulani. Sawa sawa. Nikawa nimekatwa hela ambako ni mshahara, tulikuwa tumeelewana mshahara 500,000. Akawa amekata 200,000. Nikawa nimebakia na 300,000.
500,000 hiyo ilikuwa mnalipana kwa njia gani? Yaani ni kwa baada ya muda gani?
Baada ya kumaliza kazi ya tumbaku hiyo.
Yaani kuanzia mabedi ilikuwa ni mwezi wa 9 mpaka inatakiwa mwezi wa 9, ina maana mpaka kuimbua kabisa na kusafirisha mitumba ya mabelo ndio tunalipana.
Kama miezi mingapi?
Yaani miezi kutoka 9 10 kama miezi 7 hivi. Kama miezi 7. Sasa akaniambia na kukata hela, endelea na kazi. Nikasema sawa. Basi nilirudi nikaendelea na kazi, lakini nikawa na mawazo mengi sana. Alafu tayari mimi ndio nuksi ikaendelea kuwepo. Hata mchana nikikutana na watu wananiogopa, hata mtoto mdogo ananiogopa. Ukimuita mtu anakuogopa, anasema huyu hamna, huyu sio mtu. Lakini mimi najiona wa kawaida kama yani hata nikienda kwenye muhadhara wa watu naonekana mimi katika yani kikundi kile sio binadamu kama wa kufanana nao. Mimi niliendelea na kazi pale. Sasa roho ikawa njozi zile maajabu maajabu pale akawa nazidi, mara naona moto, mara naona mtu kabisa anakuja, sio kuambiwa na sinaota wala nini. Live unaona kabisa mtu anakuja, anatembea, akifika pale ulipolala na kuinua na kutoa nje, mnakaa kupiga story. Yaani mnapiga story, anakuambia njoo, anakuita kama rafiki yako. Njoo, mnapiga story. Nieleze, anakuhoji pale. Wewe waga una nini? Unajisikiaje? Manake wewe bwana, tuwaga tunakuona lakini hali yako unakuwa unajisikia mara unaumwa muda mwingine. Yaani kama vile mganga ananiagua. Nikamwambia kweli, yani sio siri. Sasa wewe tunataka tukupeleke kisiwani. Yaani kwenye maji sasa. Yaani kama ni majini sasa. Kumbe kupeleke kisiwani. Kwa sababu kule umeshindwa kwenda kufanya mambo ya ushirikina ya kuroga yani. Au unaweza kuroga? Ananiambia mtu kabisa usiku, mimi kuroga namjibu, yani roho imeshatakatia kuongea naye tu, naambia kuroga naweza. Unaweza? Eh. Basi kupeleke huko. Basi kwenyewe huo usiku, siku hiyo hiyo usiku ulivyoingia giza sasa, kwa sababu alikuwa ananijia saa 8, saa 6. Wakawa amekuja saa 6 akanichukua. Nilivyokuwa nimezaliwa ndivyo hivyo hivyo, wakanibeba mpaka sehemu, kuna sehemu kuna mlima huko huko, kuna mlima alafu kuna pango kubwa. Lile pango wakaniingiza mle. Nilitembea kwenye lile pango kutoka ule usiku, na wenyewe wanaenda wananipiga viboko. Yaani kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya. Ifikia nilipotoka tu walivyokuwa wananiona watu, mwili ulikuwa umevimba. Nilitumishiwa mle kupigwa viboko na wale bwana wale washiriki au nani wachawi hao. Wakawa wananitandika viboko, ananiambia utaongea vizuri, waga nafsi yako unaifikiria nini kwa sisi na kututolea siri. Wewe uliambiwa wewe unaongea vitu vya kwetu? Ambia hamna. Haya, na yule sijui wakaanza kunikumbushia vyote nilivyokuwa naviongea nyuma. Napigwa, natembezwa kwenye ile pango. Sijawahi kuingia kwenye pango, lakini niliingia kwenye ile pango kama barabara tu, yaani naenda natembea mle, lakini baada ya kwenda nikakutana kuna wadudu fulani wanaitwa, wanakuwaga na nani, masahau kidogo, wana maminani yao yale manyoya yao yale yapo hivi yanachoma, yani kama mwiba, wanaita nungunungu, ni nungunungu. Basi wale nungunungu kukutana nao ulikuwa ni asubuhi sasa, hiyo alfajiri, niko mimi kama nilivyozaliwa. Nikaanza kujishangaa huku niko wapi? Kumbe lile pango, lile porongo linaenda kutoka kule linapita mpaka Usoke. Yaani kumbe linileta mpaka maeneo ya hapo Ndono. Ndono ndo nikaja kujikuta niko Ndono. Kutoka kule alinitembeza kutoka kule mtapenda. Ndono. Kaja kutokea. Asubuhi ile najiona. Sasa kuna watu, kuna mtu ambaye nikutana naye humo humo ni pango. Yeye kavaa nguo lakini ana muda mrefu, yani alishakuwa alishabadilika kabisa katika utu. Yani alishakuwa hizi ndevu zimesha, yani ovyo ovyo tu atamaniki. Akaniambia mwijukuu wangu, ananiita hivyo. Mwijukuu wangu pole sana. Umekuja umetokea huku, twende nikuoneshe njia. Akanipeleka, nikaenda nikatokea. Yani nilitoka tu kama vile kwenye kashimo tu kwa kawaida.
Nikatokea sasa nilivyokuwa mimi niko kama nilivyozaliwa, yani utupu kabisa. Sasa pale nani pale Ndono pale wale wakaanza kunishangaa watu wa pale. Ah, jamani mwehu wao vipi? Hata mwehu mwenyewe sio hivi. Wakatokea sali ya mwema, kuna mama mmoja akanisaidia nguo akanifunika. Lakini mimi sijielewi, akili imesharuka. Naona niko kama nimevaa tu. Akachukua akanipeleka kwake, akanikorogea uji nikanywa. Basi na kuniongozea na kunipa hela nauli ya kurudi nyumbani baada ya kutoa unoni kwamba mimi nimetokea huku na huku, nilikuwa nafanya hivi na hivi, kurudi kule kule. Lakini leo mimi namwambia huku Tabora sasa nikawa kama vile nimeshapoteza kumbukumbu, sio nyumbani. Nikamwambia mimi bwana, nyumbani kwetu sehemu fulani mtapenda. Akanipa nauli, nikarudi, kuna gari zinaenda kule. Nikarudi kule bosi, kukuta bosi akafoka foka sana na kunifukuza. Ndo nikapata nani kurudi nyumbani. Kufika nyumbani kukuta babangu anaumwa. 2014 anaumwa, yuko hoi. Nilifika nilikaa naye kama siku 5 hivi. Akawa ameniambia tu wewe rudi, najisikia hali nzuri. Lakini hali nilivyomwacha yeye anasema najisikia hali nzuri, lakini mimi ikawa inilidhishi kwa sababu mwili wote ulivimba. Nikasema sawa, lakini naenda kufanya kazi, sijui kama hali nzuri. Sikuambia kama kule ilinitokea hivi na hivi. Nikaendelea. Nikarudi kule kule kwenye kazi. Bosi hakunipokea. Kumkuta mke wangu kajifungua mtoto yule yule ambaye nilikuwa naambiwa na lile shirikina kwamba mke wako kajifungua. Nikakuta kweli kajifungua mtoto wa kiume yule yule. Nilipofika akaniambia takiwa utoe jina, nikatoa jina la upande wa baba yangu huku. Nikamuita jina lile lilizaliwa 2014 hiyo. Sasa mimi nikaendelea kutafuta kazi kwa sababu nilikuwa nimeshapata umaarufu kule. Nikapata kazi nyingine ilikuwa na yenyewe ni ya tumbaku. Kwa sababu mimi asilimia nyota yangu iliegemea sana kwenye mambo ya tumbaku. Nikafanya, lakini kote huko napopita, kote huko nilikuwa sipati kusema kwamba naambulia hata nipate hata shilingi pasenti. Nafanya kazi naaminiwa, lakini mwisho wa siku nakuja kuambulia hamna chochote. Basi nilienda na hali hiyo, nikaenda nikasema labda nijaribu na hapa, nikafanya kazi. Na penyewe nikamaliza, huko sikumaliza mwaka. Nilikaa ikatokea malumbano, nikafukuzwa tena pale pale kwa yule bosi. Sikumaliza muda. Nikaondoka ndo nikaenda nikakaa, kwa sababu kule nilimwacha mwanangu na mke wangu huko huko, huyo mzazi mwenzangu, kwa sababu nilikuwa sijafunga naye ndoa. Nikawa nimeenda sehemu nyingine tena ambayo nikatua kutoka pale nilipokuwa naishi kwa yule bwana. Sehemu moja inaitwa nani Mitobo. Nikapata kazi, nikafanya kazi. Nimefanya kazi kama mwaka mmoja hivi. Wa tumbaku hiyo sikuambulia chochote. Wazo na kwenyewe njozi kana tokea kama nilipokuwa kwa yule bosi. Sasa kutokewa mara moto unawaka ama ufanyaje? Maana naambiwa kabisa babako nani babu yangu ambao jina langu amefariki anabebwa, naona kabisa watu wanambeba. Sasa ile nikiamka asubuhi mchana kutwa nzima nawaza kabisa ni wasiliane wa nyumbani. Uzuri kilichokuja kunisaidia niliondoka na namba ya mama huko. Nilipoondoka na namba ya mama nikawa nimekalili kichwani. Nikawa nimepiga simu nyumbani. Akaniambia mama kwamba babako ana mwaka tayari ameshafariki. Uko wapi? Ndio nikawaelezea misukosuko niliyopata hivi, nikamwambia mama. Akasema naomba urudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Akanipeleka kwa marehemu baba kule. Basi nikaenda nikahani. Akili ndio ikazidi kuchanganyikana sasa. Yaani nikawa tena sieleweki, yani kama vile mtoto chokolaa. Kuchanganya na hayo mambo ambayo nakuwa nayapatapata misukosuko. Nikawa nimeondoka tena bila kuaga. Baada ya kufika, kabla sijafika kwa baba, nilifika hapa mjini, akanipigia simu mama akaniambia kwamba anatakiwa uje huku, usiende moja kwa moja. Nikapita mpaka Tumbi, katisha, nikaenda kwa baba, kwa mama. Mama ndo tukaenda naye kwa mguu mpaka kule. Kufika akanieleza hali halisi ya pale. Basi mimi Nikawa kimajonzi ya kufiwa na mzazi wangu. Nikawa nimeanza kupata ile majonzi ya kulia. Shangazi akiwepo pale na mama. Shangazi akaniambia haipaswi kulia kwa sababu alisema baba yako kipindi yuko hai haitakiwi ulie. Kwa hiyo inatakiwa ujikaze tu, usilie. Ananiambia hivyo, lakini mimi naona kama vile hamna tu, kwa sababu mzazi ni mzazi, anapoondoka duniani anakuachia majonzi. Basi nikawa najikaza, lakini nashindikana, nikalia. Baadaye mama ndo akasema kwamba nataka hebu jikaze.
Kwa nini walikwambia usilie?
Sikujua kwa kweli, kwa sababu mimi pale sikujua kilichoendelea, kwa sababu wenyewe alizungumza kwamba alizungumza marehemu kwamba hata nikija kufa asije akalia kwa simanzi sana. Sasa mimi nikawa baada ya simanzi mimi kuzidi pale, kwa sababu kila akifanya hivi naishindikana, ikabidi kunitoa pale kwenda kuniweka pembeni, sio mazingira pale sasa nyumbani. Nimeenda kukaa pembeni, ndo shangazi mama akaanza kunikabidhisha, akaniambia mjueni huyu ndo shangazi yenu, huwa mnatembeleana. Nikasema sawa. Ndio chanzo cha kuondoka hapo sasa, kukaa naye, nimekaa naye, lakini nimekaa pale mazingira kaa pale tena sio mazuri. Nilikaa muda mrefu tu, lakini mazingira kawa sio mazuri. Picha ya pale ikawa kama vile ni picha ya huko nilipoiacha kwa bibi. Ikabidi mimi nimeondoka. Nikaondoka bila kuaga. Nikawa nimekuja Tabora hapa hapa. Nilipofika Tabora nikaenda kwa bubu yangu, yupo bubu yangu mdogo. Nikawa nimeomba ajira pale ya kufanya, kujishikiza. Nikawa nafanya kazi pale, nimefanya kazi. Ile kazi nikasema sasa nimeshakuwa labda nimeshapata ufumbuzi hata kama nikienda kutafuta, kwa sababu mimi nilikuwa natamani sana. Yaani katika njozi zangu nilikuwa natamani sana, hata kama nilikuwa natembea natamani sana nipate kazi za kwenye magari, au nilikuwa natamani sana njozi zangu zije ifikie niwe mwendesha gari. Nikaondoka, niliondoka, nilipanga safari ya kutoka hapa. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana kuna kazi, akanishauri kuna kazi Kigoma za kufanya. Kuna kampuni ambayo inahitaji watu kuna kufanya kazi. Nikauliza kazi, kwa sababu kwenye gari kuna kazi nyingi. Kama gari, kazi gani? Kaambia ya uagenti. Kaambia sawa. Akanielekeza ile kampuni. Basi akasema hamna tatizo. Sasa siku tumepanga twende naye mwenzangu kwake, nikawa kwao pale nikawa sipajui kwa sababu alikuwa anaishi mjini, lakini tulikutana tu kikazi. Nikawa sipajui, nikipiga simu haipatikani. Nikipiga simu haipatikani. Nikasema hapa sina mwelekeo, kwa babu kule nimeshaaga kwamba naenda kufanya kazi. Niende tu itavyokuwa, taenda kutafuta huko kwa sababu wanapasifia huko Kigoma kuna makazi mengi. Sawa, nikaondoka. Yaani nilivyoondoka sikuwa na nauli, sikuwa na hela ya kula, wala sikuwa na nini. Niliondoka mimi na nguo zangu na nilivyo na begi langu. Niliondoka ilikuwa ni saa ngapi? Saa ngapi? Ilikuwa kama saa 5 hivi. Kama sijakosea saa 5 au saa 4. Naenda kwa mguu. Yaani sijawahi kufika Kigoma, huwa napasikia tu, lakini natamani nifike nikaone mandhari ya kule, nitafute na kazi kule. Kwa sababu kila nikifanya hivi wananiona kama mnyama, labda kule nikawa nasema sasa labda kule nitakuwa ni mtu mwema. Basi nikaondoka, nikaenda kufika, yani niliondoka hapa saa 4 kufika yani Urambo hapa tu. Nilifika mida ya saa 2 usiku. Nimechoka sasa. Sijala chochote.
Kufika wapi hapo?
Urambo kutokea Tabora.
Kutokea Tabora.
Nilifika saa 2 usiku toka ile saa 4 kwa mguu ndio. Nilipofika hapo Urambo saa 2 nikalala, nimechoka. Nimelala saa 11 tena nililala sio pale Urambo mjini. Kuna mapanda njia ya pale, kuna hii inaenda Urambo mjini na kuna ingine inaenda wanapaita, nimekasahau jina, mwanzo tu huko kama wanatoka Ndono huko. Nimekasahau kidogo, lakini kwa wenyeji wanaojua huko wanaweza kuwa wanapaelewa.
Basi nikawa nimelala pale, kuna kapolipoli sasa hivi nadhani wameshapatengeneza, wameweka lami, ilikuwa bado hajaweka lami maeneo hayo. Kuna kalikuwepo ka sehemu waliachia kachokoa chokoa. Nikawa nimelala pale. Asubuhi saa 11 ile azana inalia, mimi nikawa macho. Nikaanza safari, nikaingia Urambo mjini. Urambo mjini nikaanza kutafuta kazi. Kutafuta kazi. Kila nitafuta kazi naambia kazi hamna. Tafuta kazi hamna. Akatokea mama mzalia mwema akaniambia, bwana, mimi kuna kazi ila ya kusukuma toroli la maji. Akaniambia kuna kazi ya kusukuma toroli la maji, unaweza? Nikamwambia hiyo kwa hiyo nitaweza. Lakini lengo la mazumuni mimi nifanyaje nipate ile kazi ambayo ndoto yangu ilipoangukia. Nikamwambia hiyo nitaweza. Nikasema sawa. Aliponifikisha kule kwake, kukuta mume wake kumbe naye kashapata mtu wa hiyo hiyo kazi. Nikamwambia mimi nimeshapata. Nikawa nimeikosa sasa ile kazi. Nikamwambia basi endelea kutafuta, ila pole sana, samahani kwa kusumbua. Nikamwambia hamna tatizo. Ndio nikapata sasa jaziba kupata hasira, afu sijala toka asubuhi, na mimi pale sikuambia kwamba mimi sijala wala nini, nikawa naona aibu. Nikaondoka kwa mguu mpaka ilikuwa saa 6 mchana. Nikaanza safari naenda Kigoma. Hiyo safari ile saa 6 mpaka kufikia saa 4 usiku natembeaga tu, ilikuwa saa mwezi saa 4 usiku. Nikaenda kulalia sehemu moja inaitwa Igagala namba 12.
Kwani uliwahi kufika Kigoma kabla?
Hapana, nilikuwa sijafika.
Sasa nani alikuwa anakuelekeza?
Nilienda kwa ramani ya njia ya barabara tu, nilikuwa naifuata barabara tu. Baada ya kufika pale Igagala namba 12 nikalala. Na penyewe nililala sasa, hapo nililala kwenye mitaro. Nikalala. Ujue huku nyuma nilikuwa nimeshapata ni chuma maukwaju, kuna limti nilikutana nao njiani la maukwaju. Nikachuma maukwaju nikafunga kwenye begi langu, basi ndio nilikuwa natumia hayo. Nikalala. Nilivyolala asubuhi nikaendelea na safari. Nimeenda na safari ile siku ya tatu sasa hiyo. Nikaenda kulalia siku ile ya tatu sehemu moja inaitwa Igagala namba 7. No, sio Igagala namba 7. Ukipita Igagala namba 12 unaingia sehemu moja kuna msitu kubwa kama unaitafuta Uganza. Sawima, wanapaita Sawima. Nikalala. Sasa pale Sawima kuna hifadhi ya wanyama. Nikalala pale, nikaingia kuna chokoa. Kuna chokoa lilikuwa lipo lichaka chaka hivi ambao limezungushiwa la mitunduru, yaani limejengwa kama kajumba tu limeachia wazi. Nikalala mle. Sasa cha ajabu nimelala ile tu napitiwa usingizi, nikasikia kama kitu kimekuja pale, yani kama vile kinakimbia. Kumbe ni kweli, kufumbua macho kumulika kuona aina ya fisi, yani ni fisi alikuwa yuko pale. Basi mimi nikawa nimeshangaa, namwangalia ameinua mikono kama mtu kabisa, ameinua mikono hivi kasimamia miguu. Sasa si mtu. Basi nilimulika pale naye kaganda vile vile. Nilivyozima pale alinisaidia ni Mungu tunaweza kusema. Kwa sababu nilivyozima alikuja full sana. Akagonga pale kwenye lile chaka. Akaona kama vile kapigwa ndo akakimbia. Na mimi pale nikaona pamekuwa pabaya, nikaondoka. Nikaenda nikalala sehemu nyingine. Tena sio mbali mbali, ni pale pale. Asubuhi saa 12 nikaona kuna sehemu kama vile kuna kawazi kuna ile poli. Ni siku ya tatu hayo ambayo sasa nashindia ukwaju na maji. Asilimia kubwa ukwaju na maji ndio nilikuwa nakula hicho. Nikaona kuna kama vile mwanga mwanga wa mashamba mashamba. Ikabidi sasa niende niafate. Kweli nikaenda ikatokea kwenye mashamba wamelima mahindi, karanga. Kwa mbele kuna mji wa Wasukuma. Nikawa nimeenda mpaka pale kwenye mji nikapiga hodi. Wakanisaidia, wakanikaribisha. Nikakaa nikawaeleza ilivyokuwa, nilivyotokea huko mpaka kufikia hapo.
Akaniambia pole sana, unaenda wapi Kigoma? Sasa tabia wenzetu Wasukuma wenyewe wana asili moja, kabla mjasalimiana ukishaeleza tu anaambia kina mama wapike. Sio wamepika, wakasema ngoja kwanza utaelezea kabla utapomaliza kufanyaje kula, pumzisha kwanza akili yako. Kweli wamepika chakula, ulikuwa ni ugali wa nswalu, nikatumia.
Ugali wa nswalu ndio ukoje huo?
Ni ugali ambao yaani ni ugali wa kwa Wasukuma wenyewe wanapenda kula ugali wa dona wa mahindi huo. Ila mboga yake ni nswalu, nswalu ambayo inawekewa karanga za kusiginwa. Yaani ni nswalu, kuna milenda haya ambao wanayachuma, wanayakausha, wakishakausha wanatwanga, sasa wanachekecha ule unga ndio wanaita nswalu. Basi nikatumia, nilivyotumia chakula akili ikaja sasa ya ubinadamu sasa, kwa sababu nilikuwa sijielewi kwamba niko wapi na ninatenda nini na ninafanyaje na kilichonisaidia ni kipi, ni zaidi ya Mwenyezi Mungu tunaweza kusema. Sababu baada ya kumaliza kula ndio nikapata ufahamu kwamba hapa nimekuja huku natafuta nini. Ndio nikaanza kuwaelezea, nikawaelezea. Yule mzee akaniambia hivi, mwenye mji sasa Msukuma yule. Akaniambia bwana, mimi hapa kazi nilionayo kweli unataka kazi, lakini mimi kazi nilionayo kama unaweza kuchunga, nina kazi ya kuchunga ng'ombe. Nikajiuliza mimi kazi ya kuchunga sijawahi tangu sijawahi kuishika, sijawahi kushika mkoma, labda ingekuwa ya kulima. Nisikubali tu kusema kwamba kwa vile na shida. Nikamwambia kwa kweli siwezi. Basi sawa. Sababu ungekuwa unaweza, mimi na ng'ombe 200, na maana ungekuwa unachunga ng'ombe 100 na mwenzako 100. Nikasema hamna, siwezi. Sawa. Kaambia sasa karibu, unaweza ukalala ili kesho ndio unaweza ukaondoka. Wakanichukulia maji pale vijana, wakaniambia mpeni maji wenzenu. Nikaenda kuoga. Nikapumzika. Asubuhi nikaendelea tena na safari yangu. Kile chakula nilichokula siku ya nne sasa. Kile chakula nilichokula hapo nilishinda nacho, yani nilala nacho, nikashinda nacho. Nilienda kulalia siku ya nne hiyo, nilienda kulalia Usinge, sehemu moja inaitwa Usinge. Pale Usinge nilipofika, nilifika saa 12 usiku jioni ile, nikaanza kutafuta kazi. Sikufanikiwa. Sasa pale Usinge kwenda Ugansa ni karibu. Ikabidi sasa nimerudi tena nyuma ambapo nilikuwa nimetokea, nikawa nimeenda Ugansa. Kufika pale Ugansa nikatafuta kazi, ndio nikapata kazi. Kuna kampuni ya magari hiyo, nikapata kazi ya kuosha magari. Nikawa naosha magari kwa sababu rafiki yangu ni kuna jamaa mmoja ambaye tulishikana tu ambaye naye alikuwa anafanya kazi hiyo, ndio akanisaidia, akaniambia bwana tutakuwa naosha ila wanalipa 2000. Akasema sawa.
Kwa siku?
Kwa siku hiyo ukiosha gari moja unapewa 2000. Nikamwambia haya. Sasa pale kulikuwa na gari mbili tu zinapaki pale. Na maana yeye akanichukulia moja mimi moja. Nikasema sawa. Sasa nikawa nafanya hivyo kulala, akaniambia lakini kulala utajua mwenyewe. Nikasema sawa. Sasa nikawa kuna sehemu hiyo mtaa wa Ugansa hapo maeneo ya karibu. Nikawa naenda kulala, kuna sehemu kuna fence nikawa nalala ambapo mlinzi alikuwa anapenda sasa kuzungukia mazingira yani. Nikawa nalala mle. Sasa siku kama tatu, sababu ile hela nilikuwa naigawa 2000, ina maana kula na kula mchana 500 na jioni 500, 1000 naweka ili nipate nauli ya kunisaidia kunipeleka wapi? Kigoma. Yaani lengo langu nifike Kigoma. Basi siku hiyo nimelala, siku ya pili yake nikaja nikaosha tena hapo hapo gari hilo, nikaenda kulala. Sasa kumbe yule nani kaishaniotea yule mlinzi, akasema marufuku kwa unalala humo, usio unalala humo, tafuta pa kulala. Akasema la, sawa. Nikawa sasa nalala naye pale anapolinda, nikamuomba sasa, nikamwambia naomba tu na wote tunalinda hapa. Akasema hamna shida. Kana nalala pale, yeye analinda, mimi nalala. Basi tumeenda hivyo, nikaona hamna faida yoyote kwa sababu ile hela naitumia, yani asilimia kubwa inanisaidia tu kula, hamna, niondoke. Nikaondoka. Sasa yule bwana akaniambia, kuna rafiki yangu, kuna chumba kipo, kwa hiyo utakuwa unaenda kulala kule kule kuna kile chumba, Unalipa 2,000. Umeona? Kwa hiyo ukilipa elfu hapo ukipiga kama saizi una shilingi 4,000, nilikuwa na 4,000. Ulipe siku 4, si unakuwa unalala jioni tu. Alafu asubuhi unaendelea biza zako. Unalipa 4,000 siku 4 utakuta umepata nyingine tena unasaidia. Nikaona lakini itakuwa kweli. Kumbe kile chumba ni cha mambo ya nani, yani kama vile guest. Cha day worker, yani cha kutwa mtu akija analipia. Sasa akawa wamekuja wengine tena ambao wanataka kile chumba wakichukue. Baada ya mimi nilipia siku 4, wenyewe wakataka wakae kama siku 6 sasa. Wenyewe mchana na wenyewe kama kawaida. Ile usiku nikasema sasa kichumba mbona hivi? Siku hiyo natoka kazini naenda nyumbani pale kwenye kile chumba. Nakuta kuna watu wakaniambia hichi chumba kimeshalipiwa. Kwa hiyo hela nimedhulumiwa. Sasa sikutaka kuwa mkalifu pale, nikawa mpole tu. Nikawa nimeondoka, sikuondoka na hela yoyote zaidi ya kunisaidia ile hela ile ilipotea 4,000 na ile ya kula tu. Nikarudi tena Usinge. Kurudi Usinge ilikuwa ni usiku. Kufika pale stesheni Usinge pale kuna sehemu moja ukiwa stesheni kuna mapanda njia inaenda Migazini na hii inaingia majengo ya Kigoma. Nilipofika pale usiku kuna vijana ambao walikuwa sita, sikuwafahamu. Wakanivamia, wakaninyang'anya begi langu la nguo, wakaninyang'anya na shati ambayo nilikuwa nimevaa mwenyewe, ambayo na simu ambayo nilikuwa nayo, wakabeba na viatu. Nikawa nimebakia mimi kama mimi na pensi tu ya ndani. Nikaanza kupiga kelele, wakaniambia ukipiga kelele, yani takiwa ulale usituangalie. Ukipiga kelele tunakumaliza na bunduki. Nikasema sawa, nikatulia, yani kama mpole, nikakaa tu, nikainama alivyokuwa nataka. Wakaondoka. Simi nikainuka pale, ilikuwa ni mapema sana, mida ya saa tatu, saa tatu naendea saa 4. Nikaendelea na safari Momo Usinge. Sasa ile saa 3 pale uwaga kuna sehemu anatangaza kwa wanapaita kwa tajiri mmoja yuko pale pale wanatangazaga.
Tangaza nini?
Yaani kama umepotelea kitu, kama una msiba, ikabidi niende pale. Nilipoenda nikajitambulisha, nikajielewesha ilivyotokea, wakatangaza. Walivyotangaza havikurudi vile vitu. Yule mzee alinisaidia, kama unisaidia, akanipa t-shirt na suruali, na tayari ndani ya kuulizia kazi pale akaniambia, kwa sababu yeye ana kampuni pale, akaniambia kazi hapo kwa kweli umefika, umekuta kampuni imeshaja. Kwa hiyo cha kukusaidia endelea tu kutafuta. Sina cha simu wala cha nini, nimebaki mimi kama mimi na zile nguo nilizosaidiwa. Ndio kuondoka pale asubuhi yake sasa, kwa sababu nililala pale pale walipokuwa natangaza. Asubuhi yake nikaondoka naelekea, safari yangu bado inaendelea. Nilipofika ilikuwa siku ya tano, nilipofika sasa hiyo siku ya tano, sehemu moja wanapaita Uvinza. Yaani niko tosha, miguu imevimba, hakuna mfano. Sasa Uvinza ile kile kisimi nani kampuni yao ile ya Uvinza pale ya chumvi inakuwa kwa nyuma ile sanyingi lake fence ile. Mimi nikawa kuna sehemu moja wanapaita huku, wanapaita Kazula Mimba kwa ndani ndani. Sasa kule kuna waga, kuna msitu afu kuna mbuga mbuga kama vile asili ya mbuga, panatisha. Sasa ulikuwa ni usiku ule, mimi nikalala kule. Lakini kipindi nilipokuwa huku bado sijafika kule kisimulizi, nikawa nasikia wanasema pale Kazula Mimba ukifika pale wanaibiwagwa sana pale. Lakini mimi nilienda nikalala kuna ile mbuga. Usiku ule ule niliona mtu kaja wa maajabu ambaye halikuwa katika pande mbili ya wehu, yani kama mwehu, au kwa upande mwingine naweza kusema alikuwa kama ni mtu mzima, lakini kama vile alikuwa kama vile mwigizaji, mwektaji wa kuact. Alipofika mazingira yale akasema, tulale wote. Mwanaume yeye, tulale wote. Pole sana. Hii anaongea ongea tu kama mambo ya wehu pale. Baadaye akawa anachukua mara makuni, Ana nani, anakoka moto pale. Nikiongea mimi naye anaongea ananifuatisha. Nikisema yeye ananifuatisha, nisema Lakini kwenye sura kavaa, yani kavaa kitambaa cheusi, kaachia macho tu yanaonekana, kajifunga kama vile wale majangili. Sasa huyu ni mtu gani? Lakini mwehu sio mwehu, nguo alizovaa. Akasema Mungu atanisaidia. Kalala. Hivyo lala, asikulala siku yenyewe, yani macho yani nawaza, afu na mchoko na maumivu juu. Sasa yule mwehu akakoka moto mkubwa sana pale. Kaona kimekuja kimbunga tu ghafla, kimbunga kama kimbunga. Kakuja pale yani ule moto ukapeperushwa. Sasa yule mwehu akawa anacheka, anacheka kweli. Siku hiyo ikawa kero, mara ikifanya hivi anapeleka hivi, ikifanya hivi anapeleka hivi. Mpaka pamekucha. Lakini hakunia nani kuniumiza wala kunizuru. Basi ni mimi naondoka ile naenda, naye ananifuata nyuma. Sasa tumefika pale pale kwenye saa nyingi sasa, pale kunakuwa kuna mapanda njia, ukienda mbele kidogo kuna mapanda njia kwenda Kasulu na kwenda Kigoma mjini. We kuangalia nyuma hivi sikumuona, akawa ametoweka yani yule mtu. Sasa yule mtu mgeni wangu ambaye yuko wapi? Mbona nyuma simuoni? Basi mimi nikawa na wazo tu la kuendelea na safari yangu. Nifika pale kauliza jamani hapo, kwa sababu pale kuna kibao kipo, kibao kimeandikwa kwa heri Tabora, kwa heri sijui Uvinza karibu Kigoma. Na huku kuna kibao hivyo kwa heri Tabora karibu Uvinza nani Kasulu. Nikasema sasa hapa niende wapi? Niende Kigoma. Kigoma mjini. Kwa sababu lengo langu nifike Kigoma mjini, huko naenda kwingine. Nikaendelea na safari. Nimeenda sasa, kumbe kutoka pale kwenda Kigoma mjini ni mbali bado. Nikaendelea na safari, nimeenda. Kufika Kigoma mjini nilifika saa 2 usiku. Saa 2 naendea saa 3 hivi. Bado mapema. Sasa kule unajua mjini kama mjini kulala uwaga wanachelewa. Ikabidi niendelee tu kwenda na nani naulizia kazi ule ule usiku. Sasa kule huwa wenzetu wakiona kwamba si ukijitambulisha tu umetoka Kigoma, umetoka Tabora, huwa wanaogopa sana wa kule Kigoma, wanaogopaga sana, wanasema kule Tabora ni wajizi, yani wahuni wamejaa sana, yani waga wanaogopa. Ukisema nimetokea Tabora tu basi wanakuogopa. Sema lakini hatuwezi kuwaamini hao. Basi nilihangaika ule siku sikupata kazi. Nilienda kulala, kuna soko moja wanaliita soko mapenzi, ndio nililala pale. Asubuhi nikaamka nikaendelea na mjadala wangu kuamka. Sasa ikawa kama vile muombaomba, yani wakuombaomba. Sasa ile ule nani aibu nikawa nimezitoa. Nikawa naenda kwenye migahawa naomba chakula. Sasa njaa imeshanikamata, nimekonda. Naomba chakula. Mama msalia mwema kule, uzuri wa kule bwana hawanaga kuchunguza sana. Wanajali mtu ale afu kingine ndio kifuate. Nikapewa chakula, nikala, ambapo kuna chakula kilikuwa kimelala. Wakawa wananipa vyakula vya kulala, sio namwaga wenyewe, wananipa, naambia mnanipa. Basi mpaka nimepata kazi, nikapata rafiki akaenda anipeleka kwao. Akaniambia bwana kazi, kwa sababu nilikuwa napenda mimi kukaa kwa wazee wazee wa kwenye kahawa au ni vijio vya kahawa. Nikifika pale namtafuta mzee ambao busara, nasogea naongea naye. Sasa kuongea na yule mzee akaelewa utu. Akaniambia sawa, kazi bwana mimi kwangu ipo, lakini kazi yenyewe naona sijui nikusaidie tu, ukae tu pale nyumbani, ila utakuwa unanisaidia. Unajua kusaga? Nikamwambia kusaga nini? Mashine. Ah, kusaga. Nikamwambia sielewi, lakini baadaye nikamwambia ila ukinifunza nitajua, kwa sababu kila kazi inaanza na kufunzwa.
Kusaga unga, si ndio?
Ndio, kusaga unga, mashine ya kuzungurusha mafuta. Sasa akaniambia sasa sawa, unajua kusaga, hujui kusaga? Mimi sijui. Nitakufunza kama kweli una nia na kazi, lakini utakaa kwanza nyumbani nikupime nikuone. Nikasema tashukuru. Kweli akanichukua pale, wameweza kunywa kahawa, akanichukua tukaenda kwake.
Akaniambia hapa ndio nyumbani kwangu na hii familia yangu naiona. Kwa hiyo jisikie kama upo kwenu. Nikamuelekeza, akaniambia, akanioji maswali hapa na pale kwamba uko nyumbani wewe wapi? Nikamwambia Tabora. Tabora sehemu gani? Nikamuelezea. Akasema sawa, karibu. Nikamwambia sawa. Nikakaa. Nimekaa kama siku 5. Nimaliza wiki. Akaniambia sasa twende nikupeleke kule kwenye ofisi yangu, yani kule kwenye mashine yake sasa. Tukawa tumeenda. Kweli kufika pale kuna ana mashine ya kusaga unga wa mahindi na kukoboa mahindi na mpunga. Lakini pale kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anataka, yeye alikuwa anataka atafutiwe mtu akae ili yule bwana aondoke. Sababu alikuwa ameshasema kwamba mimi nataka nirudi nyumbani. Basi akawa yeye yule yule ambaye alikuwa anasaga mara ya kwanza ndio akawa ananifunza. Kwa uzuri nakumbuka alinifunza sio muda mrefu, sio akichelewi kumaki kitu ambacho nikifundishwa. Ukinifundisha mara ya kwanza, ya pili, lazima ya tatu nifanyaje? Nikimaki. Basi akanifunza pale, nikaendelea na shughuli ile. Nimesaga kule mauzauza sasa yakawa hayapo. Lakini nikawa naota njozi zikawa zipo sasa njozi. Naota nimebebwa kama naenda kuzikwa. Yaani nabebwa kabisa, nimeshakufa kabisa, naenda kuzikwa. Asubuhi nikiwaelezea watu wanasema kwamba wale wanaojua jua kutafasiri wanasema hizo njozi mara za majini majini nini, nikasema sawa. Lakini nilipokaa kule Kigoma nikapata rafiki. Yule rafiki anapenda mambo kwao sasa kuna mtaalamu, babake ni mtaalamu. Nikaanza kwenda kwa waganga sasa. Nikawa nikipata hela pale naenda kwa yule mganga. Ananitengenezea. Siku moja sasa tumeenda pale, tulikuwa na rafiki yangu mwingine sasa. Tukafika pale nikamwambia bwana, mimi nahitaji tiba. Sawa, akatoa kuna kakioo akamulika akasema unaona ka uganga kale. Akasema unaona hicho hicho kama vile TV. Na mimi hivyo unatakiwa unavifanyaje sasa? Yaani kama wewe, kwa sababu wao ndo uharibifu wako na wao ndo wanakujia kwenye njozi siku hizi. Akasema lakini wale watu ambao wananionyesha nikawa nawajua. Afu ni wa muhimu. Akasema sasa tufanyaje? Kaambia sasa nataka nikupe, kama uwezi nikupe tu dawa za kuwadhibisha usiwe wanakuijia njozini. Na mimi sawa, nataka ufanye hivyo. Akanipa dawa zile. Siku amenipa dawa nikaja nikalala pale pale kwa bosi. Kabla usiku hujaingia, nilikuwa nasaga kwa sababu nilikuwa nafunga saa 5, saa 4 usiku ndio nafunga mashine kutoka asubuhi saa 11. Saga pale ile saa 4 ninatarajia kufunga, nikawa navuta lile limpira nalipeleka hivi nilitoe niweke kwenye mashine ya kukobolea mahindi. Sasa kumbe mashine inazunguka lile tairi inazunguka la mashine lile. Kuweka hivi nikawa nimepeleka mkono. Peleka mkono, nikaja nikaumia sehemu hii hapa kwenye kidole hichi, maeneo haya. Sema hii alama imeanza kupona pona kwenye saizi hii hapa. Ishapana, ni muda mrefu sana. Nilipopata hii ajali ilikuwa ni sio kubwa sana ya kutisha. Nikamwelezea bosi, bosi akaelewa. Akaniambia basi inatakiwa utulie. Kweli nilipokuwa napitia changamoto za kwa mabosi, wengine walikuwa ni waelewa na walikuwa wananiamini sana, lakini nikipita tu kitaani nilionekana kama vile sio binadamu. Sawa, nikaendelea kuaminika kwa yule bwana. Siku nimeenda kwa mganga, nimekaa kama siku 3. Ikaja sababu kubwa ambayo haijawahi kutokea kuishuhudia kabisa zaidi ya hizi ambazo za nyuma sasa. Ikaja yani fisi ambayo nilikuwa namuona kule kipindi cha nyuma kabisa. Yule fisi akaja, yani akawa na yuko pale yule fisi. Anaparua pale, anachimba maeneo ya pale pale nyumbani. Kwa nyuma, kwa sababu nilitoka nje, kwa sababu pale kuna fence. Nikawa nimetoka naenda sasa kule uani, usiku ule watu wamelala, mimi ndio kutoka peke yangu. Nikatoka nikazunguka mpaka ule uani kumuona fisi. Sasa nikajiuliza yule fisi kaingiaje humu ndani?
Anachimba pale, nimemulika tu, sema huyu ni fisi au nini? Hafu hana hata habari, anachimba, anachimba. Alichimba shimo kubwa sana, lile shimo lilikaa kipembe nne ya nini ya kaburi. Alafu ikachukuliwa dawa ambazo zile dawa ambazo niendea kwa mtaalamu zikachukuliwa zikaenda zikawekwa mle. Mimi najua zile dawa zimo ndani, zikawekwa mle, zikawekwa yani zikaandikwa kimaandishi kwa jina langu, yani imeandikwa jina kwa dawa kwamba Adamu bin fulani fulani, kuanzia sasa hivi, yani mpaka kwa jina na ubini wa familia yangu, kuanzia sasa hivi jiangalie, jihadhari kupitia ile dawa. Sasa ule usiku mimi niliona tu michimba, sikulifuatilia. Mimi nikarudi nikasema labda itakuwa ni vitu ambavyo anavijua bosi. Nikarudi nikalala. Asubuhi ndio kukuta mimi tunaenda na wale watu wanakuja, wale wanaamka mle ndani, kwa sababu mimi ndio nilikuwa wa kwanza, sinawahi kazini. Kwenda kukuta jina langu pale limeandikwa kwa dawa. Sasa mimi ile nalifuatiliza kulisoma lilivyoandikwa, ndio kadi ninaenda napata maumivu katika mwili wangu. Yani nasikia kama vile malaria inavyoanzaga kupata mtu. Mwili unaenda unanyong'onyea, unakosa nguvu. Mpaka fikia niko hoi sasa. Bosi anakuja naye anasoma yale majina na majina naona, sema nani kaja kuweka dawa hiyo siku. Sasa pale kuulizana kukosa majibu. Akaanza kuwafukia wapangaji wenzake, foka sana, foka sana. Lakini kumbe mimi kile kitu nilikiona, lakini kaona nikiongee, unaweza ukaumia labda mtu akakusaidia. Nikamwelezea bosi, bosi akaniambia twende, kuna sehemu moja inaitwa, kama unaenda ukiwa unaenda Kibondo, wanapaita Kibondo hii, wanapaita Kibondo kipita Kasulu. Akaniambia twende, kuna mtaalamu. Ilikuwa saa 11. Tukaenda kwa yule mtaalamu, lakini kufika kwa yule mtaalamu kulikuwa kuna mauzauza. Tulifika pale kwa mtaalamu kuna ile nyumba, tukamwambia naombeni muingie, kuna chumba ambacho yani kama vile tunapoenda hospitali kuna chumba cha mganga, chumba hiki kimeandikwa maandishi. Kusema kuna chumba mtakiona namba 9 hapo kimeandikwa mganga, ingieni. Yeye akakaa tu nje. Tulivyoingia mle ndani, yani imetengenezwa kuna malumalu, lakini kuna shimo refu limeenda chini. Yaani lile shimo unatakiwa uingie mle kwenye lile shimo, uende mle, yeye atakuwa unaongea naye, yani yeye yuko huku nje, utakuwa unaongea naye, sauti utakuwa unaisikia kule kule. Umeona? Nikasema sawa, kwa sababu na shida mimi nataka nitatuliwe. Akaniambia sawa. Nikaingia, akaniambia ingia. Yaani unaingia kama vile kamendegele, yaani unatanguliza kichwa kama vile, yaani sio kama vile unavoza. Yaani saa ya kwenda unatanguliza kichwa, saa ya kurudi unapotoka unatanguliza miguu kama unavyozaliwa miguu. Nikaingia. Nilivyoingia sasa kule mimi nikawa sijielewi kwa sababu naona giza kubwa, yani kama vile shimo, yani kama vile tu ni kaburi. Kuna giza. Ila mtu anaongea huku ile sauti inasikika. Ina maana kuna kitu alitengeneza, kuna watu tu visoda tu kama hichi hapo, hichi chupa cha nani, tunaweza kuchukulia mfano kichupa cha maji, kile kifuniko hicho. Anatoboa, anachukua zile nyuzi, kuna nyuzi zile za kanda ya maredio yale ya zamani. Anatoboa, anaweka, anafunga, na kule kwa chini kamefunga, ina maana kamepita kwa chini kwa chini. Ina maana huku akiongea anakwambia weka kwenye sikio hivi. Huku akiongea na kule unamsikia. Anambia bwana, mimi nimeona hivi na hivi. Na maana haitakiwi kuonana na mganga. Na maana hata yule tulionana naye alikuwa sio mganga, alikuwa ni mtoto wa yule mganga. Akasema bwana, yani ile sauti ninayosikia sasa ndio ya mganga sasa, sema kwamba wewe inaonekana uliondoka nyumbani kwa kukimbia, ulitoroka. Mimi ndio. Na mpaka sasa hivi wewe unasakamwa na mambo mengi sana. Kwanza kuna uchawi ambao unakusakama, wanataka uwe unapaa juu, alafu wanataka ukikubali hilo sharti wakupe mali. Umeona? Ni nguvu ambazo, yani ni nguvu ya giza ambayo ni ajabu sana. Kwanza wewe utasifika, lakini ukikataa utakuwa hivyo hivyo. Mimi nikakubali. Nikakubali. Sasa nikamwambia sasa unanisaidiaje? Akasema mimi cha kukusaidia kwa kweli sina, labda kama unaweza kujiunga jiunge. Nijiunge ndio. Chukua kama una simu watakupa namba yake huko nje.
Lakini kwa kusaidia labda nakupa dawa tu za zindiko la mwili wako. Ukitoka watakupa dawa, watakuchanja mwili wako, utakaa kwenye kiti, utaweka shilingi 2,000, ukae kwenye kiti wa kuchanje chale cha kuzindika tu mwili wako, lakini ukubali uingie kwenye chama hicho. Nikasema sawa. Nikakubali tu sawa. Nikamwambia toka. Yule mwenzangu nienda naye yuko ukakaa nje. Nikatoka, nikamwambia usitangulize kichwa, tanguliza miguu. Sasa nikawa najivuta kutoka kwa nyuma kama mdudu fulani hivi, wale watu kuna wadudu fulani waga wanakaa kwenye shimo. Kwa hiyo kutoka natanguliza ajisukuma. Nikatoka, nilivyotoka wakaniambia unajionaje, umeenda huko umeonaje? Nikamwambia sikuona chochote. Lakini nilikuwa najisikia vibaya. Sawa, kakae mle, tumeambiwa tayari yule mtoto yule ambaye alitupokea sasa. Kae tukuchanje chale. Kuchanja chale. Sasa mle nachanjwa chale, si hawasemi, yani ina maana hamna kusema. Ina maana wanaambiwa tu kaa hapo, tega kiti, afu hamna kuongea. Kaa kimya. Sasa ikawa nasikia naitwa jina langu kabisa. Ananiita, Amos. Amos, huko umekaa tu kimya na kuita huko huko afu hata hauitiki. Kwa nini? Hauitiki kwa nini? Nikaa mimi sasa ambaye nimepewa mashiti hamna kuongea.